Maashara almuslimin, tunaishi katika kipindi kigumu. Najua hali zinazopita katika ulimwengu, lakini tushawahi kuziuliza nafsi zetu. Siku moja kaa wewe na familia yako, kusudia kwa wale ambao tayari wana familia ni wake na watoto, wakae na familia zao, wazungumze na wajadili kuhusu jambo hili. Sisi tunastahiki kupata nusra ya Allah. Imani zetu ziko sawa? Imani ni za kweli? Sizungumzi zile awatif. Sasa hivi tutazungumza zaidi na awatif, hisia, hamasa mbele za watu, tukubali bwana wale wanafiki Waarabu, bwana wanafiki wale, nchi za Kiarabu zile za kinafiki zile zingeungana wale wakampiga Myahudi mara moja, wale wanafiki wale. Tayari haya wale tuwajalie ni wanafiki, makafiri, tuweke pembeni, tuje kwako wewe Muislamu safi kabisa. Ehe, na wewe, kwa sababu katika Uislamu hakuna watazamaji na mashabiki, kwamba wenye Uislamu wao ni wale, sisi tuangalia. Hii si boli bwana, kwamba si kazi yetu ndio kushangilia. Wale ushawatoa wale, haya ama kufari hawa, wewe na familia yako. Na tuzungumze, lakini tukiweka awatifu zetu pembeni, tuje kwenye uhalisia sasa. Katika hali halisi ilivyo, tunausaidia vipi Uislamu kutoka kwenye hali hii ya hawan? Waislamu katika hali hii ya hawan na madhila haya, sisi na familia zetu tuweza kujinasua vipi katika hali hii? Kuna mikakati gani na mipango gani ya kimaana kabisa tunayoifanya katika kuunusuru Uislamu? Si ndio lugha zilizoko mtaani? Tukikaa katika maskani zetu na mabaraza yetu, lakini watu pengine kwenye baraza za marungi, watu wanapiga tayari, wanagomba lao pale, au mkokaa, si vitu gani sijui, washakula washapata uraibu wao. Sasa waanza kuzungumza habari za ulimwengu walizoziona katika Al Jazeera, kwenye BBC, si wapi. Sasa anza tema kwanza ile dude lako ulionalo, toa, acha bangi, acha ujinga. Wewe unazungumza masiri ya Uislamu, uko serious kweli wewe? Mbona tunachukulia vitu kama inapokuja mada kuhusu mpira tunazungumza mpira, ikija siasa siasa, dini tuingia kwenye dini, yani kama vitu vya vipi? Tunazungumza dima turaq wa a'rad tuntahak, ni hamwani tajwi' tashrid kadha, hamwani hali damu za mwagwa, heshima za watu zavunjwa, watu watiwa kwenye njaa, nyumba za vunjwa, miji yaharibiwa. Wako serious kweli katika jambo la Uislamu? Wewe waona kwamba yaliyowasibu wale hayawezi kukusibu wewe? Wajiaminisha na lipi? Sasa unapozungumza jambo la Uislamu haliji hivi hivi tu kwamba mambo yamekuja hivi. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, hakuna msiba wowote uliowapata isipokuwa ni kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono yenu. Hakuna mtihani wowote na balaa lolote linalowasibu watu isipokuwa ni kwa yale yanayochumwa na mikono yetu. Kabla hujaelekeza kidole kwa mwenzako na kumtia lawama na kutaka kumwambia kadha wa kadha, turudi katika nafsi zetu. Hal haqqaqna al-iman billahi haqqa at-tahqiq? Imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala tumeihakikisha iko ukweli? Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wakiamini hao mfano wa vile mlivyoamini nyinyi masahaba, basi watakuwa wameongoka. Watakiwa uitafute imani hii, waliamini vipi? Ujue wewe Aina Allah, si jambo dogo kusema aina Allah, mambo khilafu ya kawaida kawaida, ni jambo kubwa. Lazima imani yako iwe imani kama ya Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhun-Nurayn wa Ali Abu al-Hasanain Abu Turab radiyallahu anhum, na imani ya saadatu al-muhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan, si jambo dogo. Al-iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal iman bil qadari khairihi wa sharrihi, iwe iko kama vile walivyoamini ashabu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndivyo imani yako ikoje wewe? Sasa hili watakiwa ulitazame katika nafsi yako, utazame familia yako. Hivi tuko tayari kuunusuru Uislamu? Yanapokuja mambo ya kilimwengu na mambo ya dini kwenye familia zetu, yapi tunayotanguliza? Kwa mfano, Uislamu unahitaji duat ila Allah, inahitajia duat, walinganizi kwenye dini ya Allah ambao watasahihisha na kufundisha watu dini ya Allah. Walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Uislamu unahitaji watu rabbaniyun. Kwa katika masnai gani wao waona kiwanda gani kinatengeneza rabbaniyun? University gani? College gani? Kiwanda gani? Kama sio maaqil alilm. Je, tuko tayari sisi kujitolea katika kusoma ilmu? Tuko tayari kuzitoa familia zetu zisome ilmu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuandaa hali hii? Leo wewe upo, baada ya miaka 25 haupo. Nimetoa rubu karni mbele, hauko. Nani atakayebeba hii dini? Ushaliandaa hilo? Kama bado, itazame familia yako. Utaweza wewe kupigania dini ya Allah? Wewe watoto wako huko tayari kuwadhahi kwenye dini ya Allah? Wewe mwenyewe huna, waogopa faqr, takhafu alfaqra, kwa sababu ukisoma dini utakuwa fakiri. Ndio mawazo ya watu. Unahitaji kujitazama na kujihesabu. Tusizungumze Uislamu kwa lugha za atifa na awatif, hamasa na nini. Kuna mahali tumekosea. Kama walivyosibiwa wale, watasibiwa wengine na wengine kwa makosa wanayoyafanya au makosa tunayoyafanya. Lakini mjue kwamba inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, ahadi hiyo hapo ipo. Ni kama vile wewe mzazi wako akwambie, mwanangu, ukifaulu vizuri ukaniletea degree hapa, mimi nitakupa nyumba, nitakupa na shamba, nitakupa na gari, nitakuozesha mke, nitakufungulia biashara au nitakufungulia kampuni yako ufanye shughuli zako na maisha, na nitakuwekea katika akaunti yako kiasi kadhaa. Wewe waona kwamba ni akili, na swala hili mara nyingi nalizungumza, unaona kwamba ni akili kwa ahadi uliopewa na mzazi wako kwamba atakufanyia hivi, atakufanyia hivi, atakufanyia hivi, badala ya wewe kushughulika na lile ambalo litakufikisha upate haya, nalo ni swala la kusoma kwa bidii ili ufaulu, ili ufike huko unapotaka mzee wako. Wewe ukaanza kukusanya material ya ujenzi nini, baba atanijengea nyumba, sasa naleta kabisa. Wewe waambiwa soma, fanya hivi. Sisi tushaelekezwa kitu gani cha kufanya. Fanya hivi, nitakufanyia hivi. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Wataka nini tena? Lakini sisi tumechukulia ule Uislamu kiurahisi rahisi, tunaona kwamba ndani ya sheria kuna mambo magumu, na hali ya kuwa sheria imejengwa mabniyatun ala al-yusr. Sheria ya Kiislamu imejengwa katika misingi mepesi kabisa. Lakini liman amana billahi wal yawmil akhir. Kwa waumini sheria ni kitu chepesi kabisa. Swala ni kitu chepesi, kitu adhim. Wa innaha lakabiratun illa ala al-khashi'in. Hii swala tunayoswala, msije ukaona kwamba swala tu al-khashi'un kwa ni kitu chepesi.
Lakini ni jambo kubwa mno, zito. Kuna watu hawaliwezi. Ukimpa kwamba swali akadumu katika swala tano kwa muda mwezi mmoja, hawezi. Wa innaha lakabira, kwa ndio sheria ilivyo kwa watu waliomwamini Allah ni nyepesi. Sasa sheria si swala tu, kuna mambo mengi. Jitafute wewe katika tauhid, jitafute wewe katika sunna na namna unavyokamatana nazo, jitafute wewe katika ibada na amali njema, jitafute wewe katika awamiri na annawahi, maamrisho na makatazo, jitafute katika miamala yako unaamiliana na watu na kauli zako unazozisema. Maana hatujali sasa hii leo huko kwenye mitandao twasemaje, twazungumza lipi, hatujali, kwa sababu ushakuwa uko chumbani kwako na tayari simu unayo, basi waandika chochote, wasema chochote, uweza kumtukana yoyote biasma'i almustaara, kwa majina fake, account fake, ukamtukana unayemtaka. Si ndio tulivyo? Muamala wetu fashila. Wewe unatarajia nini sasa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa utauliza nusra ITAKUJA lini? Kwani wewe nani mpaka upate nusra ya Allah subhanahu? Kwa hiyo mimi nachotaka kusema na kukimalizia sasa hivi, nimezidisha dakika moja, nawaambia inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala hata yabadilisha mambo yaliyowasibu watu mpaka wao wenyewe wabadilike. Kama hatutabadilika, mambo yatakwenda hivi hivi na magumu zaidi ya hivi. Nasallallahu alafia wassalam. Ndugu zangu, jambo lililoko mbele yetu la kupata nusra ya Allah, nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala si lazima upate mali, na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala si lazima wewe ndio uwe kiongozi. Nusra ya Allah tukizungumzia, tunazungumzia ni kunusuriwa dini yake, dhuhuru dini. Na jambo la kudhihirishwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala linahitaji watu kufanya tadhhiya katika hili, kujitolea kikweli kweli. Na tukijitolea kikweli kweli kwenye dini ya Allah, tukaisimamia dini hii kwa nia thabiti kabisa, kiukweli kabisa, tukajitoa kwa ajili ya dini ya Allah bila kuangalia wewe uko aqsa sharq au aqsa al-gharb au wapi, haijalishi uko wapi, basi nusra ya Allah utaipata. Na pengine nusra ya Allah ikaja baada ya kufa wewe, na wewe ukapata aljanna. Ni nusra hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yale uliyoyasimamia katika da'wa na taalim Allah akayadumisha, akawanufaisha waja wake waumini, hata kama wewe huku katika ulimwengu. Haya matatizo yanayosibu umma ni matatizo ya mpito, yatakwenda yataisha. Kuna watu katika zama zilizopita, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam analielezea jambo lao kwamba mtu alikuwa analetwa, alafu kichwa chake unawekwa msumeno juu ya kichwa chake, kisha anachanwa, anapasuliwa kama vile mbao, aambiwa kufuru, tukuachie hapa. Lakini mtu yule hatetereki katika jambo la imani yake, ametulizana katika jambo, harudi nyuma, ni uweni, lakini ana mu'min billah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Ile ni nusra ya Allah ameipata yeye, kwa sababu kuna watu wanakufa katika kufuru kwa sababu ndogo ndogo tu. Mtu anaweza kuritadi kwa sababu ya mke, mwingine anaweza kuritadi kwa sababu ya mali, mwingine anaweza kuritadi kwa sababu ya kazi, mwingine masomo na kadha wa kadha, akatoka katika Uislamu, wal iyadhu billah. Sasa huyu hata kama kapata mali, kapata uongozi, kapata kadha, lakini ni fashil. Kama nusra hatukuweza kuitafuta kwa maslahi ya watu wengi, basi ipatikane kwenye nyumba zetu, katika maisha yetu. Na Allah subhanahu wa ta'ala atatunusuru sisi tutakaposimama katika jambo la sawasawa. Na siku zote nusra inakuja kwenye kipindi kigumu kabisa cha majaribio. Hatta idha stayasa ar-rusulu Wadhannu annahum qad kudhibu jaahum nasruna fanujiya man nasha'u wala yuraddu ba'suna 'anil qaumil mujrimin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kuelezea hali na matatizo yaliyowapata hata mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, asema mpaka walipofikia kipindi cha mitume wamekata tamaa na wakadhania kwamba au wakayakini kwamba wao wameshakadhibishwa, watu hawataki, twawaambia maneno ya haki hawayataki. Pale inapokuwa hali imefikia hivyo, watu wamefika kwenye ukomo wa mwisho wa kuwaudhi mitume wa Allah na kutaka kuwadhuru, pale ndipo inapokuja nusra ya Allah. Hatta idha stayasa ar-rusulu wa dhannu annahum qad kudhibu jaahum nasruna fanujiya man nasha. Nusra yetu inawajia pale, inakuja pap nusra, wananusuriwa waja wa Allah na mitume wake. Mkisoma tarikhi na historia ya mitume mtaliona hilo. Kwa hiyo tusitake kulazimisha nusra ije na hali ya kuwa sisi bado hatukuja kuwa sawa sawa. Kuna sababu nyingi za kuleta nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moja katika hiyo nimetangulia kuitaja ni al-imanu sadiq. Jambo nyingine ni al-taqwa wal-istiqama, watu kusimama katika mstari wa sawa sawa na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Kadhalika as-sabr wathabat, kusubiri na kuwa na thabati katika jambo la dini. Lakini tusisahau ad-du'a wat-tawakkul ala Allah, kuomba dua na kutawakkali kwa Allah subhanahu, li'annahu la nasra illa bil-i'timadi ala Allah. Kwa sababu gani? Kwa sababu dua, leo wewe huwezi kutoa sadaka au kumsaidia ndugu yako aliye mbali ambaye kwenye madhila kwa mada, yani kwa pesa na mfano wa vitu kama hivyo, lakini waweza wewe dua. Nikuulize swali labda, kwa madhila ambayo wanayapitia ndugu zetu kwa Filistini na sehemu nyinginezo, Allah awape izza na tamkini katika ardhi, awanusuru dhidi ya maadui wa Kizayuni. Hivi hata siku moja iliwahi kupitikia ukasimama usiku ukaswali ukanyanyua mikono ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru ndugu zako walio wanyonge huko Filistini? Ushawahi kufanya hivyo? Na kuuliza wewe, si kufanya? Kama hujawahi kufanya au sio taratibu yako, utaratibu wako wa kuwaombea Waislamu, wewe ni mshabiki tu, si mkweli. Sasa kila mmoja ajijua kwenye nafsi yake hapo. Mimi sitaki kuambiwa kwamba mimi nafanya bwana. Mimi sitaki kujibiwa hivyo, lakini Mola wako anajua mkweli. Sasa nafasi kama hizo wazipata na fursa wapata, nyanyua mikono, waombee ndugu zako, jiombee wewe, waombee watu wako, iombee, uombee Uislamu, waombee Waislamu. Lakini una kazi kukaa maskani, kazi kusema tu, wasema tu kama vile mkweli kweli kweli. Kitu kingine nachokitahadharisha, yani mwisho natahadharisha, tusiwe ni watu kuwa ni atba'u kulli na'iq. Si kila anayepiga kelele awe ni mkweli, tukawa tumsikiliza na tumfuata tu. Upotoshaji umejaa kwa kiwango cha juu sana, na huna udhuru kwa sababu tayari misingi ushapewa. Sema haki au kaa kimya. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Anayemwamini Allah na anayeamini siku ya mwisho azungumze kheri au akae kimya. Kaa kimya. Na si vibaya kwa jambo usilolijua kusema sijui, lakini tusijiaminishe pia na vitimbi na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukawa tufanya mambo ya kimikhalafat kwenye shughuli zetu na mambo yetu, alafu tujiona kwa sisi hatutaadhibiwa. Wale tukifikia sasa Uislamu sasa hautabikishwi katika maisha yetu. Wewe angalia kitu kingine pia cha kuangalia.
Mwajua nyinyi mna maharusi, mwaozesha vijana wenu, binti banati zenu, nyinyi wenyewe mwaoa kina mama, wanawake kuolewa. Hizo harusi mnazozifanya ni za Kiislamu, za Kikristo? Chambua moja baada ya nyingine zile mali unazozitoa katika kuzipeleka katika ile jambo lako la harusi la Kiislamu, weka tiki pale, hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili na hili, na mwayajua mikhalafati haina mfano, lakini yafanywa na Waislamu. Wale makafiri wale wanachotaka kwetu sisi tuwe kama wao. Waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani mkufuru nyinyi kama walivyokufuru wao, ili muwe sawa sawa. Tukishakuwa wao, sisi ni kama wao, harusi zetu ni kama zao, hatuna kutunusuru sisi. Sisi maula wetu na mtetezi wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tushamuudhi, wao watatushinda tu. Allahu maulana wala maula lakum. Maneno yalizungumzwa katika saha ya maaraka, wanajibiwa washirikina. Sisi Allah ndiye mtetezi wetu bwana, nyinyi hamna mtetezi. Sasa mtetezi wetu twamuudhi namna hii, namna hii, kwa kiwango hiki, atatunusuru kweli? Sasa wao wanatamani tuwe kama wao. Wewe jiulize, hizi harusi zinazofanyika leo, ukifanya harusi vile inavyotakiwa, sasa watu wote watakulaumu. Harusi gani wewe bwana? Harusi hakuna. Watu watakuingia kwenye maholi huko, wacheze, wafanye kadha, maasi, kamera yachukuliwe hapo, wanawake wa Kiislamu wamevua nguo, mutabarrijat, wachukuliwe na mamuvi yarushwa kwenye ma TikTok huko, kwenye Instagram, yule mama yake fulani, yule pale dada yake fulani, yule pale ni kumbe bibi harusi, hampendeza. Mpumbavu mtu. Alafu itaji nusra, eti nusra, nusra inakuja rais. Mikhalafa kama hii. Sasa watu walikhalifu wakakhalifu, fa akhadhahum Allah akhdha azizin muqtadir. Jazakumullahu khairan. Nasallallahu ta'ala بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن ينصر دينه وكتابه وسنة نبيه وعباده المؤمنين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم من أراد بنا وبالمسلمين سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم احفظنا بحفظك واسترنا بسترك. اللهم انصر المستضعفين من المسلمين في كل مكان. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.